Ndoa ni muunganiko wa watu wawili na watu hao ni lazima wawe mwanamke na mwanaume.
Na mwanaume. Okay.
Hiyo ndio tafsiri fupi. Kwa hiyo wengine wanaongeza, kuna waandishi mbalimbali wa masuala ya kisheria wamejaribu kuongeza, wengine wanasema kwamba ni muunganiko wa mwanaume na mwanamke kwa lengo la kuishi maisha yao yote. Lakini hiyo inaleta tena utata kwa sababu kuna imekaa zaidi katika mtazamo wa dini ya Kikristo. Ndio imekaa katika mtazamo huo sana.
Ah, okay.
Yes.
Maana mimi nitaka nimalizie hapo kwa kusema matakatifu. Ila umeniwahi.
Kwa hiyo tukishafahamu maana hiyo ambayo ni fupi tu na inajieleza, niseme tunapaswa tutambue pia ni aina za ndoa zipi ambazo zinatambulika kisheria hapa Tanzania.
Mm.
Kuna ndoa za aina nyingi sana, labda niwajuze ndugu wasikilizaji siku ya leo. Kuna ndoa za mke mmoja na mume mmoja ambayo tunaita monogamous marriage. Kuna ndoa ya mume mmoja na wake wengi ambayo tunaita polygamous marriage kwa lugha ya kitaalamu.
Mm.
Lakini pia kuna kitu kinaitwa tuna ndoa tunaziita civil marriage. Civil marriage ni ndoa zinazofungwa, unasikia mtu anasema amefunga ndoa ya serikali. Ameenda kufunga ndoa bomani, ofisi zile za wilaya mara nyingi walikuwa wanaenda, wengine wanasema ndoa ya mahakamani, lakini kiuhalisia tunasema hizi ni ndoa zinazofungwa kwa kufuata utaratibu wa serikali.
Mm.
Kwa hiyo badala ya kwenda kanisani au kwenda msikitini au kufuata taratibu za kimila, basi tunaamua kwenda serikalini. Kwa hiyo inashuhudiwa na kiongozi wa serikali katika mamlaka husika.
Ah, okay.
Lakini pia kuna aina nyingine ya ndoa, ni ndoa tunaiita ndoa ya Kiislamu. Pia imekuwa imetambulika kisheria. Kwa nini tunaita ndoa ya Kiislamu? Kwa sababu ni ndoa inayofungwa kwa misingi ya dini ya Kiislamu.
Mm. Ah, okay.
Na misingi ya dini ya Kiislamu tunaposema tunamaanisha kufuata utaratibu ambao umewekwa kwenye Qur'an takatifu. Kwa hiyo sheria pia inaenda na vitabu vya dini pamoja kabisa. Aina nyingine ya ndoa ni ndoa ya Kikristo, ambayo hii ndio kile wengi wanaifahamu, ni zinaenda kanisani na utaratibu wake ndio huo.
Okay. Madhabahuni.
Yes, na sifa yake ambayo ni ya tofauti na ndoa zingine ni kwamba ndoa ya Kikristo inatazama sana kwamba ni imebase sana katika mwanamke mmoja na mume mmoja na wawe na lengo la kuishi maisha yao.
Na mwanaume mmoja.
Kwa hiyo katika ndoa ambayo ni ngumu sana kuomba talaka ni ndoa ya Kikristo.
Yote. Ni. Mm.
Na ni ngumu kweli, mahakama yenyewe lazima iwe na changamoto kuu. Tutakuja kuizungumza kwa upana baadaye. Lakini pia ndoa nyingine ni ndoa ya kimila.
Mhm.
Kundi pia zinatambulika. Kuna baadhi ya watu wamefunga ndoa zao kimila, ameenda kijijini kwao labda kwa mila za Kipare kama mimi ni Mpare, kuna wengine wamefunga mila za Kihaya, za Kichaga na kabila lolote ambalo wana taratibu zao za maisha, pia na yenyewe inatambulika.
Mm. Ah, kwa hiyo wakifunga kwa ndoa hiyo ya kimila inatambulika.
Ndio. Inatambulika. Zote hizo nilizotaja ndio ndoa.
Na kiserikali pia inatambulika.
Ndio. Yaani hizi nilizotaja
Oh, kwa hiyo hata nikipata tatizo lolote lakini nika
unaweza kwenda kwenye mamlaka husika kama ni mahakamani, ukaenda kulalamika na inatambulika.
kikubwa tu wawepo mashahidi ambao walikuwepo hilo tukio.
Asante sana. Asante sana. Na ndio kipengele nilikuwa nataka kuja kujazilishia pia. Kwamba sasa ni vitu gani vya kuzingatia.
Yeah.
Hizo ni aina za ndoa.
Oh.
Kinashukuru pia umenipa mwongozo mzuri. Sasa hapa nizungumzie ni vitu gani vya kuzingatia wakati wa kufunga ndoa ili tuseme hii ndoa imefungwa kihalali.
Jua Franz Cheka nachocheka ni nini? Mi najua siku nkizeeka bibi Cheka ndo atacheka na mimi. Cheka na wini kibeti mkeka nkicheka nimewini. Naitwa Benchaz, nasikiliza Midundo Online Radio. Poof, toka Latitude.
Hello, hello, mi najua unanisikia. Hello, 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 mi natamani hata kulia, maana sio kwa mateso, maana so ulinifanya dondocha mwenzako, maana sio kwa mateso. Oya oya, naitwa Singapore Beats, nasikiliza Midundo Online Radio, tuwe pamoja.
Man's in the building, Donald Licha Instagram, ukidrop pale unanipata as a manager wa Latitude Music. Is a family. Niko nasikiliza Midundo Radio in the house. Yo man.